Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa na mwenzake wa kilimo Mwangi Kiunjuri leo walifika mbele ya wapelelezi wanaochunguza sakata ya mabwawa ya Kimwarer na Arror katika kaunti ya Elgeiyo Marakwet. Wawili hao waliojiwasilisha baada ya kuagizwa kufanya hivyo walifika kila mmoja na wakati wake kuelezea wanayoyajua kuhusu malipo tata ya kima cha shilingi bilioni 21 kugharimia ujenzi wa mabwawa hayo.
Mbali na mkurugenzi wa halmashauri ya maendeleo katika eneo la Kerio Valley David Kimosop, makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai yalikuwa mwenyeji wa mawaziri wawili waliotakiwa kujibu maswali yanayofungamana na malipo tata ya shilingi bilioni 21 iliyotengewa ujenzi wa mabwawa ya Arror na Kimwarer katika kaunti ya Elgeiyo Marakwet. Duru zinaarifu kuwa waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa alikana kujua lolote kuhusu malipo hayo, kwani kila alipohamishwa wizara nayo halmashauri ya KVDA pia ilihamishwa.
Originally, the Ministry of Water and Environment, and when I entered that Ministry of Water, they had been moved to the Ministry of Environment and Natural Resources. Subsequently, they were moved to the Ministry of Devolution. When I came to this Ministry of Devolution, they were actually here, but later on they were moved to the Ministry of East Africa Region.
Akiripotiwa kuongeza kuwa huenda wanaodaiwa kuiba fedha za umma katika sakata hii walijaribu kumficha kwa kuhamisha halmashauri hiyo kila mara. Kwa upande wake, waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri alishikilia kuwa kuitwa kwake kila mara kujibu maswali ya sakata mbalimbali katika wizara yake huenda ni njama ya kumwangamiza kisiasa.
Nimepelekwa sukari, nimepelekwa kwa fertilizer, sasa nimewekwa ndani ya maji. Niko kwa dams. Lakini mimi nafikiria hii maneno yote inafanyika, tuna wapelelezi. Wapelelezi ambayo wanatakiwa washunge yale maneno yanaweza fika hii kiwango.
Kiunjuri alihojiwa kwa muda wa dakika 32 huku Wamalwa akisalia katika kikao na wapelelezi kwa zaidi ya saa 2. Inadaiwa kuwa wawili hao walitoa taarifa zitakazotumika kama ushahidi katika kesi ambayo huenda ikang'oa nanga juma lijalo. Mkurugenzi mkuu wa KVDA David Kimosop aliandamana na wakili wake Katwa Kigen katika chumba cha mahojiano hii leo alikokuwa kwa zaidi ya saa 8.
Huku mawaziri wakiwa wamefika mbele ya wapelelezi kuandikisha taarifa za kishahidi, ni dhahiri kwamba kukamatwa na kufikishwa mahakamani kwa washukiwa wakuu wa sakata hii kuna karibia. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.